Mwezi mtukufu wa Ramadhan ni mwezi ambao nyinyi mmeitwa muwe ni wageni wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. La ilaha illa Allah. Sisi ni wageni wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tuko kwenye nyumba ya Mwenyezi Mungu, ametukaribisha. Waju'iltum fihi min ahli karamatillah, na mmefanywa nyinyi katika mwezi huo mtukufu wa Ramadhan ni katika watu wanaostahiki ukarimu wa Mungu. Allahu akbar. Kwa nini Mungu asitukubalie maombi yetu? Kwa nini Mungu tukimlilia katika nyumba za ibada asitupunguzie mtihani huu mzito na mkubwa unaotukabili? Na ndio maana nikasema ya kwamba ni neema kubakia nyumba za ibada na misikiti bado iko wazi, ili watu wakamlilie Mwenyezi Mungu ndani ya msikiti. Ni neema kubwa hii tuliyokuwa nayo, lakini inayohitajia tahadhari ya hali ya juu. Anfasukum fihi tasbih, pumzi zenu ndani ya mwezi huu mtukufu ni tasbih, tendo la kupumua. Thawabu zake ni thawabu, unalipwa thawabu za mtu anayesema subhanallah, unalipwa thawabu za mtu anayesema alhamdulillah. Wa naumukum fihi ibada, na kulala kwenu ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani ni ibada. Tendo la kupata kailula, tendo la kujinyoosha kidogo kwa sababu ya kuchoka na funga, tendo hili unalipwa ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa amalukum fihi maqbul, ibada zenu zote mnazozifanya Mungu anazikubali. Wa duaukum fihi mustajab, Allahu akbar, na dua zenu ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani zinaitikiwa, zinakubaliwa. Fasalullaha rabbakum biniyatin sadiqa, basi muombeni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa nia njema. Wa qulubun tahira, na kwa nyoyo zilizokuwa tahara, zilizoacha maasi na madhambi. An yuwaffiqakum lisiyame, Mungu awapeni nguvu, awapeni taufiki muweze kuufunga mwezi wote mtukufu wa Ramadhan. Wa tilawati kitabe, na kusoma kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa nini? Kwa nini tumuombe Mungu atupe taufiki hiyo ya kufunga na kusoma kitabu chake? Fa inna shaqiya man hurrima ghufranu fi hadha ash-shahri al-azim, kwa sababu muovu ni yule ambaye mwezi mtukufu wa Ramadhani umemalizika na hakusamehewa madhambi, huyo ni muovu.